Naam, mambo vipi? Natumai umzima wa afya kabisa. Karibu katika digitalmarketing. Hapa tunakuelekeza jinsi gani ya kuweza kukuza biashara yako pamoja na kuweza kuwapata wateja wengi zaidi. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na mafundisho yetu haya. Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba biashara yako basi inakuwa na unaweza kupata wateja, lakini pia yale manufaa au malengo ambayo umejipangia yaweze kutimilika. Sasa kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari kutoka hapa katika chaneli yetu. Siku hii ya leo tutakwenda kueleza au kukuelezea kuhusiana na jinsi ya kukuzabiashara yako kupitia mtandao, yani digitalmarketing. Je, unajua ni njia gani za kuweza kufanya ili kuweza kukuza biashara yako? Kama unafahamu, nisikilize kwa makini niweze kuongezea madini ambayo labda kwa namna moja ama nyingine huyafahamu. Lakini pia kama haufahamu kabisa, basi nitegee sikio lako kwa uzuri ili basi uweze kuelewa ni jinsi gani unaweza kukuza biashara yako na kuweza kupata kipato kizuri zaidi. Biashara na matangazo ya karne ya 21 yanategemea sana teknolojia. Tunaishi ulimwengu wa kidigitali, hivyo kila kitu hakina budi kufanywa kidigitali. Unaweza kuwa na biashara yako au kampuni yako inayotoa huduma ama bidhaa imara na uhakika kabisa, lakini usipotumia bidii kujitangaza ama kujiweka online, unaweza kuzidiwa na watu ambao huduma zao hazina ubora zaidi yako. Kujitangaza au kutafuta masoko kimtandao ni njia rahisi na isiyo gharama kuwafikia watu wengi zaidi. Ukweli ni kwamba usipofanya matangazo ya kibiashara yako, yote unayofanya yataishia kwa watu wachache tu wanaokuzunguka. Nenda na wakati. Siku hizi mtu akitaka msaada wa jambo fulani au wazo la kuanza kumjia ni kushika simu yake na kuperuzi kuhusu akitakacho. Sijui kama umenielewa. Yaani siku hizi mtu akitaka msaada wa jambo fulani, wazo la kwanza kumjia ni kushika simu yake na kuperuzi kuhusu hicho kitu ambacho anakitafuta. Hapo ndipo huweza kukutana na majibu ya swala alitakalo mtandaoni. Fikiria wewe ndio hauko mtandaoni. Mtumiaji huyu wa internet atakufahamu vipi? Atafahamu vipi una duka la nguo Kariakoo? Badilika. Nenda na wakati, hamia ulimwengu wa kidigitali. Wazungu wanaita digitalmarketing, mbinu ya kutafuta masoko na kujitangaza kupitia majukwaa ya kimtandao kama vile tovuti, mitandao ya kijamii, email, WhatsApp na kadhalika. Unaanzia wapi sasa? Unaweza ukajiuliza labda naanzia wapi au nafanyaje? Nisikilize kwa makini. Ni rahisi ingawa waweza kutumia pesa panapohitajika. Kujitangaza mitandaoni ni bure kabisa. Ni kama vile ulivyo na akaunti yako ya Facebook bila malipo yoyote. Cha msingi ni wewe kujifunza mbinu za uendeshaji na kuchagua njia ipi inakufaa zaidi. Miliki tovuti yako. Sawa. Tovuti hasa kwa mashirika, makampuni na biashara kubwa ni kitu cha lazima. Hii huongeza baadhi ya kampuni kwa ujumla. Tovuti kubwa kati ya tovuti ama website na mitandao mingine ya kijamii ni namna ya kuweka maudhui. Sijui kama umenipata. Yaani lazima umiliki tovuti yako. Inakuwaje? Tovuti hasa kwa mashirika, makampuni na biashara kubwa ni kitu cha lazima. Kwa nini? Hii huongeza baadhi ya kampuni kwa ujumla. Tofauti kubwa kati ya tovuti ama website na mitandao mingine ya kijamii ni namna ya kuweka maudhui. Sasa kupitia tovuti, mtu anaweza kupata taarifa kwa kina kuhusu kampuni au bidhaa. Lakini pia kwenye tovuti kunaweza kufanyika shughuli kama manunuzi ya mtandaoni, kuandikisha watu kwa ajili ya program, newsletter na kadhalika. Unatengeneza tovuti? Swali hilo kwamba unatengenezaje sasa hiyo tovuti? Ni rahisi. Kuna watu na makampuni mengi yapo kukusaidia kufungua tovuti yako ili kukusaidia wewe na kibiashara yako katika ulimwengu wa kidigitali. So unaweza pia ukawafuata watu ambao wanaweza kutengeneza website, basi wakaweza kukusaidia pamoja na hizo tovuti na vitu kama hivyo. Ukishindwa zaidi ni cheki kupitia 0716 32 43 82, nitakusaidia. Swala jingine ambalo unatakiwa kufanya ni mitandao ya kijamii. Hii inakuwaje? Karibia kila mtu yuko Facebook au Instagram. Maana yake ni kwamba soko liko huko kwa sababu ndiko watu waliko. Cha kufanya ni kupeleka biashara yako huko huko. Fungua akaunti kwa jina la kibiashara au kampuni yako na uanze kujitangaza. Nini sasa cha kuposti ukiwa huko? Maana unaweza ukawa umeshafungua lakini hujui cha kuposti. Hapa ndipo wengi hukosea. Makampuni mengi hapa nchini hayafahamu namna ya kutumia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni watu, hivyo wewe kama kampuni unatakiwa kufahamu au ufahamu namna ya kuishi na watu. Fahamu namna ya kushirikiana na watu. Isiwe kila siku una post kuhusu wewe na bidhaa zako tu. No, utawachosha watu kwa hicho ambacho nakiposti. So unatakiwa uwe mbunifu. Lakini pia unaweza ukawa una posti picha za bidhaa zako, picha za wateja wenye nyuso za kuridhika na huduma yako. Kama utakuwa mtundu zaidi, waweza kutengeneza vipande vifupi vya video. Kumbuka pia hautakiwi kuposti mara kwa mara, ikawa too much, itakuwa pia ni vile vile inawaboa wateja wako. Jambo la msingi kuzingatia ni kwamba mitandao ya kijamii ni majukwaa tofauti tofauti yenye maudhui na makundi ya watu tofauti. Ni muhimu kulifahamu hili ili aweze kutambua kipi cha kufanya ukiwa kwenye haya majukwaa. Mfano, WhatsApp pia ni fursa kubwa. Kwa kawaida WhatsApp hujumuisha kwenye kundi la mitandao ya kijamii, lakini kiuchambuzi zaidi WhatsApp pamoja na majukwaa mengine kama Telegram na Messenger yanaitwa private message platforms. Sasa WhatsApp imekuwa kimbilio la wajasiriamali wengi wa Kitanzania. Kupitia magrupu na status za WhatsApp, watu wanatangaza bidhaa zao na kupata manunuzi. Kitu kingine unachotakiwa kufanya ni kuweka biashara yako kwenye Google My Business. Hii inakuwaje? Kampuni ya Google wana mfumo wa kuwezesha kuweka biashara yako kwenye ramani ya Google ili watu wa karibu na eneo lako waweze kukuona wakitafuta huduma au bidhaa inayoendana na yako. Pia wanaweza kuacha maoni kama vile kukupa 5 star rate ile ambayo ili kuongeza visibility yako mtandaoni. Pia zipo tovuti zingine zinazokuwezesha kuorodhesha biashara au bidhaa yako kama vile Kupatana na Zoom Tanzania. Lakini ukiachana na hayo, pia jambo jingine ambalo unatakiwa kulifanya ili kuboresha biashara yako ni kuwa mbunifu katika maudhui, yani content marketing. Hii inakuwaje? Karibia kila mtu anaandika maudhui mtandaoni. Iwe ni mstari mmoja kama status za Facebook na WhatsApp, lakini yote ni maudhui. Kinachokuja kutofautisha kati ya maudhui mengi yanayoandikwa kila siku mtandaoni ni aina na stadi za uandaaji wa maudhui hayo. Nichukulie mfano wa mchekeshaji maarufu nchini Idris Sultani. Kuna wakati anaandika posti kwenye ukurasa wake wa Instagram akitangaza makampuni kama Uber. Uandishi wake ni mwepesi na wenye ucheshi, lakini hapo ameweza kutangaza biashara. Kwa makampuni na taasisi mbalimbali, unaweza kuajiri muandaa maudhui na mwongozaji wa kampuni au akaunti za kijamii za kampuni. Hili ni jambo muhimu sana katika ulimwengu wa mawasiliano ya kidigitali. Sasa kampuni yetu ina wataalamu wa masuala ya kidigitali and digitalmarketing ambao wanaweza kukurahisishia kazi kuandaa yote haya. Kazi yako ni kufanya biashara, sisi tunaimarisha uwepo wako mtandaoni, yani online visibility. Unachotakiwa ni kuamua sasa. Siku hizi mambo yanaenda kidigitali, hivyo hata biashara yako haina budi kwenda na wakati. Kama uliwahi kujaribu tovuti au mitandao ya kijamii na haukupata matokeo mazuri, basi kuna mahali hukufanya kwa usahihi. Tafuta wataalamu wakusaidie. Unapitwa na wateja kwa kushindwa kuwa online. Amua sasa. Unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unakuwa online, lakini pia unatangaza bidhaa zako kupitia social network mbalimbali au social platforms mbalimbali, nikimaanisha Facebook, Instagram. Kuwa online huku, kuwa busy kuweza kutangaza bidhaa zako. Lakini pia cha kukumbusha ni kwamba usiwe busy kuposti tu kuhusiana na vitu au mambo ya biashara yako. Basi unatakiwa pia kuweza kuposti na vitu vingine kama vile nyuso za furaha wateja wako wanavyonunua bidhaa zako, au ikiwezekana shoot hata na viklipu vya video vifupi ili watu waweze kuona utofauti wa vitu vyako. Kingine cha kukumbusha, kuwa mbunifu, itakusaidia zaidi. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Cha muhimu ni wewe kusubscribe channel hii ili uweze kupata mafundisho yetu mbalimbali kupitia hapa.